Jana ilikuwa ni siku nzuri kwa DiamondPlatnumz bana, baada ya peji moja, peji kubwa sana ya stori za burudani nchini Marekani, The Shade Room, kupost video ya ngoma yake ya Mapoz Without an Eye. Yes, unanielewa? I like to pronounce it that way. So Mapoz Without an Eye imepostiwa na peji kubwa sana ya burudani kutoka nchini Marekani, nazungumzia The Shade Room, TSR, kutoka pale nchini Marekani. Najua unaweza ukaona hii si story, najua unaweza ukaona ni ya kawaida, lakini trust me, it's a big story, kwa sababu ni page ambayo mastaa wengi wa Marekani wanaipitia, mastaa wengi wa Marekani wana comment. Unajua kupitia page ni jambo la kwanza, au kuifollow. Okay, kupitia page ni jambo la kwanza, lakini kuifollow ni jambo la pili. Kuifollow pia ni jambo la pili, lakini kulike ni jambo la tatu kwenye hizo post za page. Kulike post za page ni jambo la tatu, lakini kucomment, yo, kucomment ni jambo la nne, alafu kubwa sana na zito. So ukiona kuna superstar anapita kwenye page, kwanza ameifollow, ana like, ana comment, yo bro, ujue hicho ni kitu kikubwa, ujue hiyo ni page yake pendwa. Kwa hiyo kuna urahisi mkubwa sana wa, I will tell you kwa nini hii inaweza kumuongezea kitu DiamondPlatnumz. Karibu sana, niko na Mtashi Motors, ndugu zangu hawa wako hapo Akachube Road pale Makumbusho. Yeah. Unaweza ukafanya hivi, ukapita Instagram kwao, wanafahamika kama Mtashi_Motors, ukaangalia wheels walizozipost pale, wana magari makali sana. Nitakwambia kila siku bila kuchoka, wana magari makali sana. Mi napenda BMW X6, that's my favorite car, na zipo pale za kutosha. Unaweza ukaanza kuimiliki kabla yangu, kwa sababu mi nadunduliza naweka kidogo kidogo, so I can't risk kuichukua kwa mkupuo. Naruhusu hiyo. Kikubwa tu ukidhi vigezo vyao. Wana vigezo hiyo ya kudunduliza. Umetia milioni 5, milioni ngapi? Hiyo inaruhusiwa shekhe. Kikubwa tu uwe mtu ambaye umekidhi vigezo vyao. Lakini pia wanakopesha pia. Kikubwa ni vigezo na masharti kuzingatiwa. Angalia gari kule, ukiipenda wapigie kupitia namba 0717 712 221. Wanaitwa Mtashi Motors. Sasa Mtashi bana, ndugu zangu wako hapa kwa ajili ya kunisupport kukupa hii story. So niko nakupa story ya DiamondPlatnumz. Hii peji kubwa sana ya burudani nchini Marekani imepost video ya DiamondPlatnumz, ya inaitwaje hii? Inaitwa Mapoz Without an Eye. Alafu walivyopost wakaandika hivi, ngoja nikusomee hapa walichokiandika. Haters gonna hate, but real one gonna love it. You don't have to scream like, oh, no, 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 hawamjui huyu mtu wa kike. Nimeona comments za wabongo, sema wabongo bana, mmenishinda. Mnashindwa hata kusupport bana. Sio vizuri. So wamepost alafu wakaandika DiamondPlatnumz, ile ya Diamond ambayo aliipost yeye, kwamba so what things is a man supposed to do so that a woman can do these things for her in real life? Okay. Okay, so ladies, what should a man do for you to provide him with this kind of treatment? Alafu The Shade Room wakaandika, ladies, DiamondPlatnumz is trying to figure out what do men have to do to get this kind of treatment. You all have any suggestions? So nimeona comments za wabongo. Kuna huyu anaitwa Yes Sadiku amesema black people need to start thinking of new topics to discuss. That's hate. That's hate. Yeji Sadiku. That's hate, my sis. Stop hating. Appreciate. You feel me? So yeah, hii ni kubwa sana kwa Diamond. Nilikwambia nakwambia hii itamsaidia nini? Itamsaidia kitu kikubwa kwamba hata kama kuna mtu ambaye hamjui Diamond ni nani, watu watafata wajue huyu ni nani. Let's say big superstar kwa Marekani amepita kwenye page, ameona hivyo, ataenda kuangalia kule kwenye page ya Diamond, huyu ni nani mpaka anapostiwa hapa, it means ana exposure.
Na from there atakutana na mikwaju mikali ya Mapoz without an eye. Akienda kumsearch anakuta na wakina Rick Ross kwenye playlist yake, ana watu kama wakina Omarion. Kwenye page kule anakuta mafans wake wanasubiri collab yake na Snoop Dogg, Wiz Khalifa, unajua zile. So inamtengenezea kitu fulani kikubwa ambacho pengine unaweza ukakiona ni cha kawaida, lakini trust me, hizi ni peji kubwa, ni peji ambazo zinatembelewa na masuperstar, ni peji ambazo ni nyumbani kwa masuperstar. Yani unawakuta huko, yani unakuta labda wamepost story ya Nick Cannon. Nick Cannon anakuja kuclarify pale chini, yani anaandika story nyingine pale chini, labda wameandika "Hey, the Shade Room roommates thoughts." Nick anakuja, "Ah, jamani, hiyo haiko sawa." Tunaenda na Nick naye ni story. So kuna story nyingi tushakuletea hapa zimetokana na ile page ya The Shade Room, yani kwamba msanii fulani au mtu fulani maarufu ameenda kuandika kitu kwenye comment section kwenye ile page, and then ile store, I mean ile story ina blow, like tunakuja kusema, "Hey, jamani, sasa Snoop Dogg kafanya hiki." Snoop ana comment kwa kina Chris Brown, wakina, yani wengi wengi, nikisema ni wataja kina Lala, wengi, wakina Kim Kardashian. So ni page kubwa sana ambayo wengine wanalipia kukaa pale. Sijasema Diamond kalipia, lakini nasema wengine wanalipia kukaa pale. So kwa Diamond, whether amelipia or not, hii ni kubwa sana, inaweza ikamsaidia. Unajua raha ya hivi vitu nini, faida yake huwezi kuiona papo kwa papo. Yani kuna mtu, unajua kuna mtu mwingine anaamini mpaka akuone mara mbili mara tatu, yani kwamba amekuona sehemu mara mbili mara tatu, like okay, this man. Kwa sana mimi nishawaona watu wengi sana kwenye hiyo page, I was like okay, huyu ni nani? Leo nimekutana naye story, leo nimekutana naye story hii, leo nimekutana naye story na wonder, who is this guy, who is this girl? So naanza kuwafuatilia, unakuta ah, kumbe ni superstar, kumbe mtu ana ma record makubwa kabisa, ana ma plug makubwa, ma diamond, ma platinum. Okay guys, sio DiamondPlatnumz, ni plug zile za ngoma yake imeuza nakala ngapi? Kama milioni 1 ndo platinum, kama ni milioni ngapi ni gold. So you have to know this. So sio DiamondPlatnumz. Okay. Anyways, hii ni kubwa sana Monty bana, hii ni kubwa. Mi nasema hii ina led Bongo Flava to Grammy. Wewe sijui unaelewa kwamba siku moja na sisi msanii wetu atatoa speech kwenye Grammy. I don't care atakuwa ni nani, lakini I'm grateful kwa sababu njia ni nyeupe, mbele kweupe sana kama tukiendelea kupambana. So it is what it is. Tunaanza kukaa kwenye peji zao, tutakuja mpaka kwenye tuzo zao. Kwa hiyo time will tell. If you have faith, just keep in believing in these things, kwa sababu one day is one day and we're gonna blow up your minds. Okay? That's it. On a comment, drop your comment. Bye bye.